Yes, alright. Hatimaye nikukaribisha vyema sambamba zaidi katika episodi safi. Wanasema ni episodi ya 14 ya mzigo safi wanaita Blade Danger sambamba na The Love Voice mitamboni kama kawaida kama dawa. Nazidi kusonga mbele, nazidi kuamsha popo, nazidi kukandamiza vyema sambamba zaidi popote pale ulipo. Nami sina budi niseme asante sana wanangu wa faida kunipa sapoti ya kuzidi kusonga mbele na hatimaye nikukaribisha katika episodi ya 14 ya mzigo safi. Wapo mashine ya nguvu wanaita A Blade Danger. Baba na baba, moto bado ni mzito, na mimi niseme asante sana, na twende tukaifungue rasmi kabisa katika episodi ya 14. Nikukumbusha 0654886091 namba za The Love Voice. DJ Sunil unampata kupitia namba hizo, unabonga naye sambamba zaidi. Lakini ukinicheki WhatsApp pia basi unapata movie zetu kupitia WhatsApp. Ehe, kupitia namba hizo hizo 0654886091. Nachokukumbusha kwamba epuka, epuka. Yes, kwa makini sana kujiandikia andikia manamba ovyo ovyo huko mtandaoni unapoyaona popote pale. Namba unazotakiwa kuandika kwenye simu yako na kutafuta movie kwa njia ya WhatsApp ili upate movie ambazo ni uhakika. Yes, basi unabidi upige simu namba 0654886091 na namba unatakiwa kuweza kuzisikia zikitajwa na DJ, sio kwamba zimeandikwa sehemu. Unaweza ukachukua namba fake, lakini DJ anavyotamka kwa mdomo wake, basi wewe na kutengenezea njia ya urahisi zaidi kufahamu kwamba huku napoelekea ni kuko sahihi. Yes, mzigo unaita Blade Dangers, na mimi sina budi kusema asante sana wanangu, twende kazi.
一探虚实。
Yes, tukiachana na hayo mambo, leo tumezama huku pando pili. Ni kikosi cha nane, kikosi cha tali. Walikuwa wanajilembalemba namna hii. Kumbuka ni watoto wa kike. Sasa vipi hapo dada? Umetokelezea lakini unachelewa eti.
貂蝉姐姐，真是过分！
Dada, hapo pia unaonekana tofauti. Anasema sawa. Lazima tujiweke tofauti sababu hali ya huko hatuifahamu ni ikoje.
你可别
Na tunapoelekea sasa ni pagumu mno.
再父母就说道。
Kwa lazima kuweza kuwa makini. Watakao kuelekea katika sehemu moja amazing sana, inabidi kuweza kuwa makini katika yote. Ni moja ya mission ambayo inatakiwa ziweze kufanyika.
月月，我说的都是实话，你的确很漂亮，很美。
Tukiachana na hayo, leo tunakutana kwa mzee mzima huko nyakati za usiku, bwana mkubwa. Anakwenda wapi mimi sifahamu. Lakini huku upande wa pili kikosi cha nane, kikosi hatari. Wametoka baadhi ya watu moja kwa moja wamekuja katika sehemu ya burudani. Yes, huko ndo kopo zinadundika namna hii. Na mtu mmoja anaangalia saa kwa umakini mno.
你是干什么吃的？
Sampuzi kabisa. Unafanya ujinga gani? Yaani nimeshachukua ndani ya masaa 10. Na si muda general ataweza kuja hapo. Nafikiri uone kama ni hatari. Hadi sasa hujampata mwimbaji.
没来，
Mheshimiwa, hata mimi najaribu kuhusu nini?
他早不病晚不，
Ina maana unashindwa kuweza kufanya kitu mpaka mwimbaji apatikane aje haraka zaidi.
要再换一个。你说的倒
Kwa kweli imekuwa ni ngumu sana kumpata mwimbaji. Mzee anapigizana kelele na mfanyakazi wake kwa sababu inasemekana mwimbaji hayupo. Lakini binti yuko hapa, na binti kumbuka ana uwezo wa kuimba, inabidi hasa mheshimiwa, inabidi aweze kuingilia.
唱，
Shida nini?
好，就唱如
Wewe unataka kufanya nini? Acha tu niwa escort niwasaidie kwa hili.
我是勾魂歌后，
Msijali kwa chochote kile.
小姐，你是
Madam, shida nini?
你就
Nasema jamani, nimesikia mnazozana kuhusu habari ya mwimbaji.
你的唱。
Vipi naweza kuwa escort mimi katika swala hilo la kuimba? Mzee akamwangalia vizuri anasema ina maana wewe unaweza kuimba? Anasema ndio.
哎，别别，
Au utaki? Asubiri basi.
请小姐换衣服。
Basi kijana ataweza kukaribisha ushughulike katika swala la kuimba.
请。
Binti aliyowasaidia tu kwamba ataingia katika hili swala. Huku jamaa wangu akaja na baja lake mpaka usiku katika mazingira, na maana kuna mwongozo ambao umeweza kumleta mpaka hapa. Mzee mzima anamuita bana Hao Liang. Hao Ling. Sasa inabidi nisubiri hapa. Sawa mheshimiwa. Amekuja mpaka huku ndani. Ni katika poli fulani. Hapa ndiko ambako alipoweza kupewa location.
Yes, baada ya kufika hapa ni polini polini namna hii, anamsubiri muhusika ambaye ameweza kumleta hapa. Yes. Alipofika kwanza akapiga makofi. Ajue aliyemwita hapa ni nani na kwa nini. Lakini tunashangaa tunamkutana na mtu kavaa mask namna hii. Ni usiku kama mzimu namna hii. Asa bwana Holing, usiogope.
朋友，侯某
Ah, wewe ni nani tena?
早就洗手。
Unakuja kunitisha na kuweza kuniita katika mazingira? Akacheka.
侯队长洗手不干了，那不是说狗不吃屎，狼不吃肉，太阳从西边。
Anasema sijakuita hapo kwa ajili ya kuweza kuchekesha wala kuhangaisha, lakini niko hapo kwa ajili ya mission maalum. Hebu niambie, kuna maisha gani ambayo umeweza kuniletea hapa mimi usiku umenisumbua?
你到
侯队长，
Maana simu yako ni simu ya ajabu sana. Sawa bwana Hong, usio na shida. Wewe ni mtu mkubwa, lazima nikuite kwa sababu na lazima nikuite kwa faida. Siwezi kukuita bila faida aina yote. Hebu niambie ni faida gani tena hiyo?
你到
Na imani utakuwa na kitu cha msingi ambacho choweza kuniitia hapa.
做生意不问其他，这不是你定的规矩吗？
Anasema nilichokuitia hapa ni kazi maalum ambayo ni nyeti sana.
你要的太多，
Ni ipi hiyo sasa? Niambie, wewe unazunguka zunguka muda wote.
那金条
Anasema kuna watu maalum nataka uweze kunisaidia katika swala zima
可不会套
la kuweza kuwamaliza.
我的风险
Ni watu gani wao mheshimiwa?
大了。
Wewe sema tulia.
哦，这事儿啊，得容我
Naonekana kama unanizungurusha. Labda hutaki kuweza kunikabidhi mission. Utasema sikiliza.
有只皮箱，看看。
Karibu yako kuna mali nyingi sana. Karibu yako kuna mali nyingi sana. Hizi zitakusaidia. Yes, na utafanya kazi vile ambavyo inahitajika. Sasa mzee inabidi kushuka chini namna hii. Karibu yake ni wapi? Ni hapa chini. Vuta vizuri, una briefcase. Kufungua sasa ndani. Mbele akute mali mingi mno. Alishangaa. Huyu mtu anamiliki mali mingi huku. Kapata wapi? Akaona yes, hapa dili na iletwe tu.
这只是定金。
Nadhani umeona kwa nini sijakuita hapa bule bule. Nimekuita hapa kwa faida kubwa.
收了钱之后，
Hebu niambie sasa nini ambacho nataka kuweza kunikabidhi labda au ni triki tu?
侯队长无论
Anasema ninachohitaji kwanza, hutakiwi kuwa na haraka, unatakiwa utulie kwa uangalifu mkubwa mno.
如果你敢这样做，
Lakini tukiweza kukubaliana kwa umakini, utapata zaidi ya hizo ambazo leo unazishuhudia hapo.
你在杜
Maana nitakupa pesa mingi sana ambayo itakusaidia katika maisha yako.
凭着这份账单，
Nataka tupange dili kuhusu viongozi wa Kijapani, tuweze kuwamaliza moja kwa moja ili tuhakikishe tumekamilisha mipango yetu.
也很
Lakini tutaanza mtu baada ya mtasema kweli mheshimiwa. Jamaa akamtaka kumtriki huyu mpuuzi ajidai mzimu. Baada ya kuona gara pesa mingi sana akajua na tamaa, sasa nataka kuweza kumuua.
是，
Anasema kweli unataka kunikabidhi kazi ya kwenda kuua mtu? Si ndio?
那就是我。
Mbona kama unanipa kazi kubwa na mtihani mkubwa mno sana. Akazama chini namna akatoa beto. Mfata mbonyeza bisu. Choma. Sana shangaa. Amebonyeza majani. Hapo ndiko ambako alipochoka. Maana nilikuwa naongea na majani ama vipi? Au ni mtu amenitriki? Ni mwepesi sasa. Kachoma hapo. Haya, tuachane nayo. Huku mlango katika hoteli ama kasino ambalo mabinti amekuja leo na binti amekabidhiwa kazi ya kuimba.
Inaonekana kuna jeshi la Kijapani linaingia hapa na ulinzi mkubwa sana. Nani anaingia? Kichaa wa kazi mzee, jenerali mkuu wa Kijapani. Yes, mwamba anakaribishwa namna hii. Kumbe leo kulikuwa kuna operation ya yeye kufika katika mazingira. Watoto wa kike wanamhitaji kinyama kumnyombotoloa lo huyu laana. Lakini ulinzi uliopo hapa ni ulinzi mkubwa sana. Ukisubutu kuleta tu upuuzi mwanangu wa faida huko nje umelindimwa. Umeuliwa mapema sana. Hatimaye Matsuke anafika na kuweza kukaa hapo.
可以开始了。
Sasa anatolewa amri ya kuanza kuimba. Yes. Mtoto wa kike ndo amepanda hapo juu. Eh bwana, Shanghai inavutia. Yes. Eh bwana, sikiza nyuzi hizo. Patamu hapo mwanangu. Mtoto akadondosha nyimbo ya kuisifia Shanghai.
我的妈呀，这可真是名副其实的歌后啊！
Sasa watu wana wasiwasi sana. Binti jinsi anavyoweza kuimba basi inaweza ikamgharimu mno, maana sifa ambazo anazipamba, anaupamba mji wa Shanghai, yani China huko. Yes. Basi watu jinsi gani wanautamani. Mzee anasikiza nyimbo inamgusa kutokana na biti na sauti safi. Yes. Sasa Bailana anamtamani yule ana. Mheshimiwa Matsumoto sijui Matsuke akamuita kwanza Watanabe, akamnongoneza fresh. Akamuita mheshimiwa mwenye umgawa mwenye kasino, akamtonya na yeye epoa. Yes. Tuachane na hayo. Bwana mkubwa anamuita Holding. Anafungua hela alizozipata kule na kumtriki yule mpuuzi kabla mission kuweza kukamilika. Huyu jamaa kweli ni nyang'anyi. Anapenda hela kuliko kitu aina yote. Kaitwa kule katika mazingira. Yes, sijui ni nani ambaye aliweza kumuita kule. Basi ni mwendo wa kunusa tu namna hii. Yes, sasa anajiuliza yule ni nani ambaye ameniita katika yale mazingira kwa ajili ya kuhakikisha hapa anipe pesa hizi na anipe kazi ya kuua viongozi wa Kijapani. Ni nani? Na mimi najiuliza sana. Huko ngoma zinasonga mbele mama. Yes. Hatimaye mtoto wa kike ngoma ameimalizia hapo. Hiyo safi. Yeah. Utamu wa mwanangu asikwambie mtu. Yes. Safi, very good. Ya mheshimiwa vipi? Poa. In Shanghai, in Shanghai. Haya. Sasa Watanabe anasogea mbele kwa ajili ya kuweza kumpongeza binti. Watu wanashangaa kiwake nini? Au kinawaka, maana Mjapani na Mchina wapatana, afu hapo wamekuja wako wanne tu.
您的歌声，
Anasema tunakupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umeweza kuifanya.
我代表松本最高司令长
Hata jenerali wangu ameweza kufurahia hili na akaweza kutoa zawadi kwa ajili yako.
谢谢。
Asante.
最高司令长官
Anasema pia jenerali anasema kwanza ondoa wasi sana kwa sababu yuko pamoja na wewe wakati wote, anapenda mno uimbaji wako.
你
期盼小
Na jenerali wangu mimi amehitaji uweze kuimba nyimbo za Kijapani kidogo ili aweze kujivunia.
日本的歌，
Basi kama ungefanya hivyo ingekuwa ni safi sana.
对不起，不会唱。
Binti akasema hapana, siwezi kuimba nyimbo za Kijapani. Siwezi kuimba nyimbo za Kijapani.
您会唱什么日本？
Kwa nini huwezi basi?
Kuweza kuimba ili kumfurahisha General. Anasema hapana.
国他乡的男人们，
Hebu tuambie, maana yeye amependekeza hilo kwa sababu ya kuhakikisha mnazidi kutengeneza ukaribu zaidi. Sawa mheshimiwa, kwa nini ulilazimisha wakati imeshasema siwezi? General akanyanyuka kwa hasira. Baga! Akatoka na ghadhabu na hasira. Hapo sasa. We mpuuzi unasema kitu gani? Takufa eh?
不会唱
Anasema sasa siwezi, siwezi. Kwa nini unilazimishe sasa?
就是不会。
Wakati nimesema siwezi baga, tulia. We tulia, tulia. Pumbavu huyu. Hapo sasa kumenuka kunkucha.
你手无寸绝伦的小姐，
Anasema acha usifanye hivyo. Ikiwa dada amefanya hivyo uamuzi wake kwamba hawezi, kwa nini umlazimishe?
我们大日本皇军的脸面，
Na hutakiwi kufanya kitu yote mbele yangu mimi bila ruhusa yangu. Sawa? Imebidi kukauka tu.
请
Watanabe leo akawa angalau mtu akamtoa akamwachia binti. Ikiwa kama uwezi basi siwezi kukulazimisha.
司空见惯，
Anasema hivyo ndivyo ambavyo binadamu wanaishi.
早已。
Ni jambo la kuweza kupendeza kweli kweli, maana we mpuzi wewe. General mng'ate nini huyu? Binti Yoshiko Yamada wana hasira na ghadhabu za kutosha.
我还会再见到小姐的，
Mtoto wa Kichina anaweza kuwalijibujibu tu anavyoweza yeye anavyoona sawa. Hiki ni kitu ambacho kinamuumiza sana. Binti anamuita Yoshiko Yamada.
能学会一两首日本歌曲。
Hapo ndo pazito sasa. Yes. Binti amesimamia msimamo wake, hapana, siwezi, siwezi. Yaani hata mfanye nini sifiimbi. Yes, binti we. Embwe, tupa kule. Pumbavu. Yeah. Ni kusogea sasa.
汉姐，
Dada. Aise. Yeah, watu good good. Ngoma ilikuwa ni kali mno. Kumbe hata Wachina wengine walipenda sana. Basi ni kumpigia makofi na kumfurahia namna hii. Yes. Hatimaye kikosi kinatoka na ni kikosi cha watu wanne.
你带月月先回去吧，
Asa sasa inabidi kuweza kurudi moja kwa moja makao makuu.
我和雨涵走，
Lakini pia tunataka tugawane kwa sababu kuna mission ambazo tunataka tuweze kuzifuatilia. Sasa wewe utaongozana na mimi, kweni waangalifu huko.
小心。
Poa.
咱俩走走好吗？好。
Sasa inabidi kuweza kusepa kwa pamoja namna hii. Hapa sasa Mjapani anachokitafuta atakipata. Ya baba miteke ambayo tunakwenda kukutana nayo, kwa hiyo twende kazi. Moto ni mzito mwanangu, asikwambie mtu. Yes. Safari yetu imeanzia hapa na tunasonga mbele. Hatimaye ni ukaribishe katika episode inayofuata hapa. Tuongozane pamoja. Inakuwaje? Binti anadiriki kuweza kuleta ubabe mbele ya Mjapani. Hapana, kitu sifanyi ni sifanyi. Hata kama munifanye nini. No. Asante, twende kazi. Yapa.